Ya mwaka mpya, ndugu, marafiki na wafuasi wote tulioanza mwaka pamoja. Poleni sana kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine hamkuanza mwaka vizuri. Tambua hayo yote ni ya binadamu na binadamu ndio sisi. Wakati tumeuanza mwaka, napenda kukuambia mambo kadhaa ambayo kama utapenda unaweza kuyachukua kuyaongezea katika utashi wako. Naomba kukwambia, jifunze kuishi kwa furaha. Ruhusu nafasi kubwa ya furaha kwenye moyo na akili yako kuliko mambo yatakayokuumiza. Najua utauliza, ni kwa namna gani nitaishi kwa furaha? Haya ni mawazo yangu nakupa, ingawa sio sheria kwamba ukiyafanya utafanikiwa, lakini kwa asilimia kubwa yanasaidia. Ndugu yangu, rafiki yangu, jaribu kutilia maanani vitu chanya. Ukifikiri kuhusu kitu, basi fikiria katika uchanya wake. Ukifikiri kuhusu jambo lolote, jaribu kulifikiria katika njia chanya kuliko kulifikiria katika njia hasi itakayokuumiza. Na kama ukiliona lina matatizo mengi kuliko mafanikio, achana nalo. Jaribu kufurahia ushindi wowote, hata ukiwa mdogo kulinganisha na wengine, lakini ufurahie. Mara nyingi ushindi mdogo kati ya waliopata mafanikio makubwa huwa hauonekani, lakini ufanye uonekane kama tone la mshumaa kwenye giza nene, kwani mwisho wa siku kila mtu atakugeuzia macho. Furahia ulichonacho bila kujali mwingine anapata nini. Kwa wafanyakazi, mara nyingi kazi zetu huchukua furaha zetu. Tunakuwa na mawazo makubwa kwenye kazi, jinsi ya kufanya vizuri, na kama tukikosea ama kukosa jambo, basi huzuni hututawala. Ndugu yangu, wewe sio wa kwanza kufanya kosa. Tafuta uwiano mzuri wa kazi na maisha yako nje ya kazi. Hakikisha nje ya kazi unafurahia maisha yako bila kuiwaza kazi yako. Weka msemo mmoja ya kuwa kila kitu kinapita na kila changamoto hutatuliwa. Ili uweze kuishi kwa furaha, kubali kutokukubaliana, kubali mapungufu yako, kubali hakuna mtu anayejua kila kitu, kubali kukosolewa. Ukikubali hayo, utajikuta unaishi kwa furaha, kwani hutaona kama kuna mtu anakukejeli kwa kukosoa kwake. Katika kuitafuta furaha yako, fanya kile unachokipenda mara nyingi. Usisite kukifanya kwa kumhofia mtu, usisite kukifanya kwa sababu eti mwingine atakufikiriaje. Kifanye kwa sababu unaishi maisha yako. Kamwe usisite kukataa kufanya kile usichokipenda au kitakachokunyima furaha. Hakikisha unajiridhisha nafsi yako kwa kile unachokifanya. Watu wengi tunadhani ya kuwa matumizi makubwa ya kipato ndio kuwa na furaha. La hasha, matumizi makubwa mara nyingi ndio hutuletea mawazo ya kukosa furaha. Tumia kwa kiasi kadiri ya kipato chako, kwani utakapoongeza matumizi yanayozidi kipato, lazima upate mawazo ni wapi pa kuongezea ili ukatumie. Jikadirie. Ndugu yangu, usijilinganishe na yeyote. Wewe utabaki kuwa wewe na yule kamwe hawezi kuwa wewe. Kujilinganisha na yeyote ni kujianzishia mawazo, hasa pale unajilinganisha naye akikuzidi kwa baadhi ya vitu. Tambua wewe ni wewe na utabaki kuwa wewe katika njia yako. Daima jaribu kujichanganya na watu wenye furaha na wewe utakuwa na furaha. Usijichanganye na watu wasiopenda kuwa na furaha, wagomvi, walinganishi na wenye wivu usiokuwa na maendeleo. Waambie mwaka umegeuka, nahitaji kuwa na furaha. Uwe na utaratibu wa kutembelea maeneo asili yaliyotulia, nature places. Maeneo haya yanasaidia kutibu akili, na daima uwe na utaratibu wa kujikumbushia matukio mazuri yatakayokufanya utabasamu, maana bila tabasamu furaha hukimbia. Kutabasamu kutakufanya uvutie. Kutabasamu kunamaliza mawazo, kunaleta mudi nzuri. Tabasamu linakuza kinga ya mwili, linapunguza presha ya damu. Lakini kutabasamu kuna kufanya ujisikie vizuri. Lakini umeshawahi kuwaza kutabasamu kuna kufanya uonekane kijana hata kama umri umekwenda? Kama hujui, tabasamu linakufanya uonekane mwenye mafanikio, na tabasamu linakufanya uonekane mtu chanya kila wakati. Unapokuwa mwaka 2021, hakikisha unatabasamu, unaishi kwa furaha na furaha haikutoki moyoni mwako. Haya ni mawazo yangu tu.